Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu, tunakuinua, mfalme mwema, tunakuheshimu kwa sababu hakuna Mungu mwenye nguvu na uwezo kama wako. Na tunasema ni asanti kwa jioni njema, mfalme mwema, umetuandalia hii meza yako, mfalme mwema, na tunaomba ya kwamba ukaweze kukaa pamoja nasi, utubariki, utuinue Mungu wetu, na usidi kutuonekania nasi tusidi kuliinua jina lako na kulitukuza. Na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tutakuwa na sala ya siku na ndio Jumapili ya pili baada ya utatu. Baba mwenye neema nyingi, ulikuwa mkarimu sana hata ukatupatia mwanao Yesu ili nguvu zake na huruma zake zifike hata misho ya dunia, zikileta ukamilifu kwa mataifa na watu wote. Utujalie kwamba tuweze kuwakaribisha na kuwapokea wateule wako, na katika jina lako kuwahudumia walio na njaa na kiu. Na tunapotafuta kwa imani uponyaji wako katika maisha yetu, tusikie sauti yako ikisema, imani yako imekuponya, kwa Yesu Kristo aliye tabibu wetu mkuu. Amina. Tutakuwa na wakati wa kulisoma somo la Mungu na linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 23, tuanzie mstari wa 11 hadi wa 22. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyoshuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusioje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amulete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kutea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Pauli habari. Pauli akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akamwarifu, akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akakataa kuniletea kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia. Yule jemedari akamshika mkono, akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepata kuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamotea wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe hata watakapomvua. Nao sasa wako tayari wakiitazamia ahadi kwako. Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akimwagiza, usimwambie mtu awe yote ya kwamba umeniarifu haya. Na hilo ndio neno la Bwana. Tutaombea, tutakuwa na wakati wa maombi ili tuombee nchi yetu, tukiendelea kuliombea kanisa la Mungu, tukiombea wale wako na mahitaji tofauti na wale wagonjwa, tukiamini ya kwamba Mungu atatenda makuu na ataendelea kukutana na maisha yao, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Na mwalika ndugu Kenywa atuongoze na hayo maombi.
Na tuombe. Tunajikabidhi mbele zako e Baba wa mbinguni, tunaponyenyekea katika miguu yako adhuhuri ya leo, hata tunapo Baba tunaendelea katika hii ibada, tunakuja mbele zako tukisema ni asante hata kwa hii nafasi umeweza kutupatia, ndiposa tukuje tukuabudu, tukuombe na hata tusifu jina lako. Baba, tunakuja ni kwa sababu ya wale tunahubiria siku ya leo.
Tunaomba Baba kila mmoja ambao anatutazama Baba uweze kumbariki na uweze Baba kumuonekania katika mahitaji yake. Tunaomba Baba washirika wetu mahali popote wako Baba uwe pamoja na wao. Tunaomba hata ni kwa sababu ya familia zao, tukiombea hata watoto wao mahali popote wako Baba, tukiomba Baba uwe pamoja na wao na pia uweze kuwaongoza. Pia kati yao Baba tunajua kuna wale Baba wanahisi vibaya. Kuna wale Baba ambao wanaugua katika mili yao Baba, walio manyumbani na hata walio mahospitalini. Tunaomba uweze kuwauguza na mkono wako na ndiposa Baba waweze kupona. Asante ni kwa sababu utakutana na kila mahitaji yao na kila mmoja wao Baba. Tunaomba hata wale wanaendelea katika wakiwa na mahitaji mbalimbali, tunaomba Baba uweze kukutana mahitaji yao. Wanao Baba wanaoomba ni kwa sababu ya biashara zao, Baba uendelee kuwabariki. Na ambao Baba pia wanaomba ni kwa sababu ya kazi zao Baba, tunaomba Baba uweze kuwabariki. Wakati huu tunajua Baba watu wanapitia mambo magumu ni kwa sababu ya hili janga la corona. Baba tunajua wewe ndiye Baba mkuu, na kwa kila hali Baba tuko na imani ya kwamba utaweza kutembea pamoja nasi. Tunaomba ni kwa sababu ya serikali yetu ikiongozwa na rais wetu Baba na wale ambao wanashirikiana pamoja na wao na viongozi wote ambao wanatuongoza katika nchi yetu Baba, tunawaweka mikononi mwako ili uweze kuwaongoza na wepo wako na uweze pia kuaminikia Roho wako Mtakatifu ili waweze kutuongoza kulingana na mapenzi yako. Tukiombea hata kanisa letu, tukiombea maaskofu wetu, tukiombea pia wachungaji wetu Baba, tukiombea wazee wa kanisa mahali popote wako katika kanisa letu Baba. Tunaomba Baba uweze kuwaongoza na pia uweze kuwapea hekima. Tunaomba haya katika jina Yesu Kristo aliye Bwana hata na Mwokozi wetu. Amen.
Tusikie neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dennis Kinyua Mwai na ninashukuru Bwana ni kwa sababu ya kuniokoa na kuniweka katika wema wake wakati huu hata ninaposimama mbele yenu ili tuweze kusikia neno la Bwana pamoja nanyi. Pia nikishukuru kanisa letu, nikishukuru pia mchungaji kwa kutupatia hii nafasi ili tuweze kuwa katika haya madhabahu, tuweze kunena pamoja nanyi neno la Bwana. Katika neno ambalo tumeweza kusomewa siku ya leo ni neno ambalo tumeliona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ulikuwa ni mlango wa 23 kuanzia mstari wa 11 hadi mstari wa 22. Kichwa cha neno ya siku ya leo tutaweza kulipata katika mstari wa 21, wa 11. Mstari wa 11 katika hilo somo tumesoma Matendo ya Mitume 23 mlango kuanzia mstari wa 11. Na Biblia inasema, usiku uliofuata Bwana alisimama karibu na Paulo na akamwambia, ujipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha neno la siku ya leo nimekitoa pale ambako ninajulisha ama ninataka tujue ya kwamba hatufai kufa moyo. Na katika hili somo tunashuhudia matendo ambaye iliweza kufanyika kwa huyu mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Paulo. Na kulingana na maandishi tumeweza kushuhudia ama tumeweza kusoma ya kwamba Paulo hata kabla awe mtumishi wa Bwana alikuwa ni mmoja wa wale walikuwa wanaenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Na kwa hivyo aliweza kupitia mambo mingi sana akipiga kanisa la Bwana na kupiga neno la Bwana. Alikuwa anasaliti makanisa na pia anasaliti wa Kristo. Lakini Mungu aliweza kukutana na Paulo Na akaweza kumbadilisha, na ndiposa hata jina lake likatoka kuwa Saulo likawa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo jioni ya leo nataka tuangazie yale mambo Paulo alikuwa anakutana nayo wakati alikuwa katika huduma yake ya kulitangaza neno la Bwana. Na hapa katika huu mstari ambao tumesoma wa 11, Bwana anaambia Paulo, jipe moyo. Ni kwa nini Bwana anaambia Paulo ajipe moyo? Ilifika wakati Paulo akiwa katika harakati zake za kulinena neno la Bwana, akawa ako na changamoto mingi sana. Kwanza ni kwa sababu sio watu wengi waliweza kuamini ya kwamba Paulo alikuwa amebadilika na akakuwa Mkristo wa kuhubiri neno la Bwana. Na kwa hiyo Paulo akawa na changamoto sana hata wakati ule alikuwa anahubiri hasa huko Yerusalemu. Na kwa hivyo ikawa kulingana na imani yake na vile alikuwa anahubiri, alikuwa na changamoto ya aina nyingi sana. Na kulingana na vile tumesomewa hili neno ni kwamba Paulo aliweza kukutana na hizi changamoto ni kwa sababu hawa Wakristo walikuwa wanajaribu kwa juhudi zote ili waweze kukatiza ministry yake ama kukatiza mahubiri yake ama kukatiza uinjilisti wake kulingana na vile Mungu alikuwa anamuelekeza. Na kulingana na vile nilikuwa nikitafakari hili neno, nikaona ya kwamba Paulo wakati alibadilika, kitu ya kwanza Paulo hakuweza kuangazia yale mambo alikuwa anafanya hapo mbeleni kabla amgeukie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nikaangalia nikaona sisi tukiwa Wakristo kuna wakati mwingi sana huwa tunapatana na changamoto ambazo huwa zinatukumbusha mahali tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wakati ule Paulo alikuwa anaangazia imani ya Bwana, ni kwa sababu Bwana tayari alikuwa amemgeuza na akamubadilisha na akaanza kunena neno lake na akaanza kunena neno la Bwana na ujasiri. Hakuweza kukumbuka yale alikuwa anayafanya wakati alikuwa anasaliti kanisa. Na kwa hivyo sisi wa Kristo tunatiwa nguvu siku ya leo. Sorry, tunatiwa nguvu siku ya leo kwa sababu huu si wakati wa kuweza kukumbuka mahali tumetoka. Huu si wakati wa kuanza kukumbuka vile tulikuwa tunafanya mbeleni. Ikiwa Mungu amekuwa pamoja nasi na ameweza kutugeuza, ni tusimame na nguvu na tusimame kidete na neno la Bwana bila kuogopa, bila hata kujali vile watu wanasema, bila hata kujali vile watu wanatuona. Ni kwa sababu ni Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili mstari huu wa 11, Bwana anasema, Bwana alisimama karibu na Paulo na akamwambia ujipe moyo. Alikuwa anaambia Paulo ajipe moyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya zile changamoto alikuwa anakabiliana nazo wakati ule alikuwa anapeana lile neno lake huko Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninataka nitie nguvu Mkristo siku ya leo. Nimwambie ya kwamba huu si wakati wa kukumbuka wakati huu mambo yale ulikuwa unatenda pale mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa labda ulikuwa mtu unazini sana pale mbeleni. Unaweza kuwa hata ulikuwa mtu alikuwa anachukua vitu za wenyewe, ama ulikuwa mwizi, ama labda ulikuwa unapitia mambo zingine hata za ukahaba. Lakini nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba huu si wakati wa kukumbuka yale ulikuwa unayafanya hapo mbeleni. Ni kwa sababu Mungu ako pamoja nawe.
Wakati mwingi watu watasimama na waanze hata kukukumbusha yale mambo ulikuwa unafanya, kama vile Paulo alikuwa anapitia. Kuna vile watu wataanza kukuangalia kulingana na yale matendo walikuwa wanajua ulikuwa unayafanya hapo mbeleni. Lakini wacha nikwambie kitu moja, ni kwamba mapenzi ya Mungu si kama ya mwanadamu. Ni kwa sababu Mungu ako pamoja nawe, na Mungu anatumianga zile viumbe dhaifu ndiposa aweze kujitukuza neno lake. Jambo la pili nataka tuangazie siku ya leo ni kwamba watu wanaweza wakapanga njama ili waweze kukuangusha kiroho, kama vile waliweza kupanga na Paulo. Biblia inatuambia hawa Wafarisai waliweza kupanga njama, walikuwa 40, waliweza kupanga njama na hata wakajifunga, wakasema hawatakula mpaka waone Paulo ameweza kufa ama amekufa kabla akamilishe injili yake huko Roma. Lakini Mungu akawa pamoja naye. Na jambo la kuchangaza ni kwamba Mungu aliweza kutenda miujiza na Paulo akaokolewa kwa njama ambayo alikuwa amepangiwa kufa na hawa watu wa Yerusalemu. Na Mungu aliweza kuokoa Paulo namna gani? Aliweza kutumia kijana wa dada yake ambaye alienda akamwambia siri yao vile wamepanga ili waweze kumuua. Naye Paulo alipoambiwa lile neno na ule kijana, akatuma ule kijana kwa mkuu wa majeshi ili amuelezee yale mambo watu wa Yerusalemu walikuwa wanapanga ili waweze kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia wakati huyu kijana aliweza kuelezea ule mkubwa wa majeshi. Mkubwa wa majeshi aliweza kupanga usiku watu 270 ili wamchukue Paulo kutoka mikononi mwa hawa watu wa Yerusalemu, wampeleke mpaka Roma, mahali Mungu alikuwa amepanga Paulo aende akaendeleze neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hilo neno likaweza kunitia moyo ya kwamba katika hii wakati tunapoendelea na kushuhudia ama wakati huu tunaendelea na kutangaza neno la Bwana, kuna maadui wametuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Na maadui yanaweza kuwa wametuzingira kanisani hata nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa labda hata wafurahishwi na vile tunaendeleza neno la Bwana. Na kwa hivyo wanapanga njama kichini ili waweze kutuangamiza, kama vile walikuwa wanataka kupanga waweze kumwangamiza Paulo. Na ndiposa kulingana na huu ujumbe ama kulingana na kichwa kile tumeweza kusikia siku ya leo, Mungu anatuambia tujipe moyo, ni kwa sababu ako pamoja nasi. Haijalishi yale watu wanatupangia, haijalishi mambo yale watu wetu hata wa kifamilia wanatupangia, kwa sababu Mungu ako nasi na ako pamoja nasi kila wakati. Hata wakati huu tunashuhudia mambo magumu. Hata wakati huu tunajua hata biashara zetu zimeenda chini. Hata wakati huu tunajua hata kazi zetu zimeenda chini. Tukiwa Wakristo tunaweza fika kwa mahali pengine na tusikie ni kama tumefika mwisho. Lakini neno la siku ya leo Mungu anatuambia tuweze kujipa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hatuna hiyo nafasi ya kuingia makanisani, mahali popote tuko, tuwe na imani tukijua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu amesimama pamoja nasi. Hata kama biashara zetu zimeweza kuenda chini, tukae tukijua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Hata wakati huu wengine wetu tumeweza hata kupoteza kazi, tujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na Mungu ataweza kutujalia na ataweza kutembea nasi mpaka tuweze kumaliza hii safari. Ni kwa sababu ni mapenzi yake na ni mpango wake sisi tuwe tukisimama na pia kusimama na neno lake. Haijalishi vile watu watasema, haijalishi vile serikali itatupangia, lakini ile kitu tunafaa kujua siku ya leo, Mungu amesimama pamoja nasi.
Na kwa hivyo Wakristo tuweze kujitia moyo na tuweze kuwa tuweze pia kutiana moyo, tuweze hata kushuhudiana kwa njia ya ujasiri, tukijua ya kwamba tuko na yule amesimama pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Dawa zinaweza tafutwa na zikose. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hata wakuja makanisani unaweza tafutwa na ukose. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaoamini na tunao na Mungu tunaye Mungu ndani yetu. Mungu anatuambia ama Mungu anatutia moyo siku ya leo ya kwamba tujipe moyo, ni kwa sababu amesimama pamoja nasi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukisema ni asanti, ni kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Hata tunapoendelea tunaomba Baba uwe pamoja nasi, na tukiombea hata Wakristo wote pamoja mahali popote wako, pia Baba uweze kuwabariki. Na tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya neno lake, na tunaomba ya kwamba litaendelea kututia nguvu, nasi tutaendelea kumtumainia Bwana na hata kumtegemea, tukijua ya kwamba ako na sababu na kusudi jema juu ya maisha yetu. Tutaomba maombi ya mwisho ili tumalize ibada. Baba mwenye nguvu na mwenye uwezo wote, tunakuabudu, tunakuinua, tunasema sifa na utukufu zote ni zako, Mfalme mwema. Ni asanti kwa kuwa pamoja nasi kwenye ibada hii, Mfalme mwema, na vile umenena na nafsi zetu siku ya leo Jehova, tunaomba ya kwamba ukazidi Mungu wetu kutusaidia nasi kukutegemea, kukupenda Mfalme mwema, na hata kukuogopa, ili naye ukazidi Baba kuwa Mungu wetu na Baba yetu katika siku zote zetu. Mfalme mwema, tunakuabudu, tunasema sifa na utukufu zote ni zako, na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tumemaliza ibada.